Nyamaza. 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 Ah, basi. Nyamaza. Twende. Ndio angalau si unaona mahali alifanyiwa operation. Nafikiri ukisongesha kamera uta baba. Nyamaza. Nyamaza baba. Nyamaza utapoa. Utapoa baba. Nyamaza. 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 Basi, tosha. Twende. Utapoa, eh? Utapoa. Nyamaza, nyamaza baba. Nyamaza. Hai. Utapoa, eh? Ah, basi. Nyamaza baba. Nyamaza. Nyamaza baba. Ah, basi baba. Basi baba. Basi baba. Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza baba. Nyamaza. Ah, basi baba. Nani? Ah, nyamaza. Nyamaza baba. Nyamaza usilie. Wamefunga hivyo. Nani baba? Ah, nyamaza. Wapi?
Kwa majina naitwa Lea Gonzi. Mimi na mtoto nilimzaa akiwa kuna deformity ya miguu, nilimzaa akiwa na shida ya magoti, nilimzaa ikiwa iko nyuma. So wakati nikiwa na mimba sikujua, nilikuwa naenda several scanning lakini hawakuniambia niko na hiyo shida. Mpaka siku nilivyoumwa na uchungu, nikaenda Kilifi General, ilikuwa Saturday, nikakaa hapo Sunday, jioni ndo akaniambia mtoto yuko bleach, siwezi jifungua normal. Nikampigia mzee kumwelezea. Monday asubuhi nikaingia theater, sikujua mtoto ako na shida gani. So kumaliza nani mtoto kutolewa ndo nikaletewa, nikaambiwa mtoto ako na shida ya miguu, but hakunielezea ni shida gani. So nilipotoka theater nikajua tu ni shida kidogo yenye inaweza tu ikamalizika within a one week, lakini hiyo shida nilimzaa September 16th. Tumetembea na hiyo shida, maana alivyotoka tu kwa tumbo alienda akafungwa plaster. Kufungwa kwake ilikuwa ni shida, maana anafungwa hiyo siku alifungwa tu, after 30 minutes plaster ikashuka ikaanguka, ikabidi afungwe tena. Tukatoka hospitali tukakuja kwa nyumba hiyo Thursday, tulitoka hospitali Thursday, Friday plaster ikaanguka, Saturday tukarudi tukafunga. So tukawa tunaendelea na kufunga na mazoezi. Mwisho ikasemekana Kilifi wameshindwa, wakatupa referral tuende APDK Port Reitz. Kufika Port Reitz kulikuwa na madaktari wa Kijabe wakiwa wakakuja wakamwona mtoto akasema ni afungwe plaster for 6 weeks. So ilikuwa ni kila Tuesday naenda Port Reitz ninafungwa na mtoto, mtoto ni mchanga ako na mwezi, anafungwa plaster, unakumbeba ni shida. Mimi mwenyewe niko na CS, niko na kidonda, siwezi tulia maana mtoto anahitaji. Nikadhani hiyo kitu itamaliza kama one week iwe imeisha, lakini tuliendelea na hiyo process. Kufikia mwezi wa 11 wa daktari wa Kijabe akasema hii itabidi operation. So nikafikiria tu ni jokes. Tukaendelea kufika mwezi wa pili, tukaenda tena kwa check up Port Reitz, wakaangalia wakatupa date, hawakutupa date, wakasema mwezi wa tatu watatupigia simu tuende Cure Kijabe. Tukaenda, ilikuwa on Saturday hiyo mwezi wa tatu, sikumbuki date vizuri, but
Na mwenyewe amezaliwa mwaka gani?
alizaliwa 2024 September,
Anaitwa nani majina?
Philip Zombo Mwamwero. So tukaenda Kijabe kufika Sunday asubuhi, tukakaa hapo hiyo Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday ndo mtoto alikuwa ni aingie theater. Asa before aingie theater, mtoto naambiwa usimnyonyeshe kuanzia saa 6 usiku. Kufika saa 10 ni mwisho wa kumpa kuna maji ya sukari anapewa. Kavumilia hiyo saa 2 mtoto akaenda theater.
Daktari alikuwa ameniambia ni 1 hour for 30 minutes, lakini mtoto alichukua 4 hours akiwa theater. Nililia, nikasema nimepoteza mtoto, lakini finally mtoto akatoka akiwa vizuri. So tulitoka kule Kijabe Friday, tukakuja nikafika huku Saturday, Sunday, Monday, after hiyo wiki mtoto akajikuna kidonda, sasa ikaanza kuonesha usaha. Nikampeleka Vipingo Health Center, kaenda akasema kidonda mtoto iko sawa. Nikaja nikakaa, lakini naona kidonda bado inaendelea. Nikarudi Vipingo, akaniambia hii inabidi arudi mahali alifanyiwa. Nikaenda Port Reitz ya PDK, wakaniambia tutafungua, tutafanya dressing tu itakuwa sawa, but kidonda ilikuwa kila siku inazidi kuwa kubwa. So ilikuwa ni kila siku natoka hapa naenda Port Reitz hiyo last year. Kafika mahali ikashindikana juu ya fare. Kwa bahati tukapata safari tukaenda Nairobi. Kufika Nairobi tukapata usaidizi kidogo, ikawa wanatuchukua Nairobi wanatupeleka Kijabe. Kuna kitu alikuwa amefungwa plaster, alafu kuna kitu imeshikilia magoti, hiyo kitu ikakatika. Ilivyokatika tumepeleka kwa dressing, wakasema mtoto itabidi alazwe, tufanyie scan nani, x-ray nini nini, tuone kama hiyo kitu imerudi sawa. So tukufunguliwa, akapata magoti kweli imerudi. Sasa ni mazoezi na ana kidonda. Ni uchungu, ni painful, inauma. Sitamani hata mwingine apitie hali nimepitia. Ni uchungu. Kidonda inatoa usaha, kidonda inatoa damu na mtoto anafanyiwa mazoezi.
Kwa hiyo mazoezi lazima ufanye kila
Mazoezi ni lazima, maana wanasema ikiachwa mpaka ikipona mishipa itakazana, haitakuwa sawa hiyo mguu, itakuwa operation imeenda bure.
Na walikwambia inatokana na nini?
Hiyo shida ya mtoto hawakuniambia, waliniambia tu kuna nani mshipa hapa ilikuwa fupi hapa kwa paja hivi. Hawakuniambia shida ilikuwa ni nini. Mpaka sasa sijajua shida mtoto, walikuwa tu wanasema nini dislocation. Hiyo ndio kitu ananiambia. So tulivyotoka kule tumekuja huku sasa ni mazoezi kila kwa wiki ilikuwa inafaa niende mara mbili Port Reitz. So tukajaribu kwenda, lakini hali imefika mwisho imekata. Kawa najaribu Kilifi, nikipata fare naenda na mtoto, mtoto analia, mtoto analia maana bado ana kidonda. Kidonda moja ilichukua muda kupona kama mwezi na haiponi. Tukaenda hivyo, mwisho siendi tena mazoezi. Juu mzee hana kazi, kazi ilikuja ikaisha. Ni yeye atafute tukule. Wakati mwingine anamchukua, ananiomba lift, anaenda akifanyiwa mazoezi. Wakati mwingine ashindikana kwa nyumba hakuna chakula, utapeleka mtoto mazoezi na mtoto anataka kula. So inabidi tumebaki. Hatuendi tena Port Reitz, hatuendi tena Kilifi. Mtoto sasa ako na almost 3 weeks hatujaenda mazoezi. Na tunafaa tuende mazoezi hii goti, hii mguu akunje na inyoke vizuri. Akiweza kukunja ndo atapata nguvu ya kusimama. Haezi kunja. Kukunja kuna percent fulani haifiki. So sasa hii mwezi wa 8 tunafaa kurudi Kijabe kwa check up ya mtoto, mtoto hajakuwa sawa.
Majina ni Hamisi Mwamwero Dio. Mimi ni mmoja wa waathiriwa wa lead poisoning ya Owino Uhuru, kesi ambayo imekuwa kwa mitandao kila mahali, nafikiri inafahamika vya kutosha. Swala lenye linanitatiza tena pakubwa ni swala la mtoto. Mtoto alizaliwa akiwa na deformities 2024. Tumekuwa na safari za kila mara ili kutafuta uzima wa mtoto. Ameenda amefungwa plasta, ameenda amefungwa plasta mara nyingi sana, na ikafikia mahali tukaambiwa kwamba ni lazima afanyiwe operation. Tumeenda na yeye kama venye mama alikuwa anaelezea, ilibidi tuende Kijabe aende afanyiwe operation. Na baada ya kufanyiwa operation, kusema ule ukweli, kidonda ilibambuka Na ikawa ni hali yenye hata mtu kuiangalia inakuwa ni ngumu. Na sababu kubwa yenye ilikuwa inasababisha hii ni kwa sababu ya kwamba mimi niliathirika na lead poisoning nikiwa mfanyikazi wa metal refinery. Na tumekuwa na kesi kotini, High Court, tumeenda Court of Appeal, tumeenda mpaka Supreme Court na asasi za serikali. Tumeenda na tumefanikiwa kushinda kesi ambapo kwamba tulikuwa tunafaa kulipwa kama fidia. Tulishinda 2024 mwezi wa 12 tarehe 6. Na kufikia saa hii venye tunaongea, ile fidia haijalipwa. Shida kubwa yenye iko hapo saa hii, ukiangalia mzongo wenye umetuzonga saa hii, sina kazi. Pesa yenye ingenisaidia ni ile ya Owino Uhuru, pesa haijaachiliwa mpaka saa hii. Sasa imekuwa ni mahangaiko, kila uchao madeni, kila uchao kilio, kwa sababu mtoto anastahili kuenda clinic kila wiki, kila Friday anafaa kuenda Port Reitz kwenda kufanyiwa mazoezi. Ilifikia mahali ikashindikana, ikawa kwenda Port Reitz ni shida kwa sababu ya fare, inabidi tuende Kilifi. Inabidi nichukue mtoto niombe jamaa wa malori lift pale, nikifika Kilifi nishuke niende mguu aende afanyiwe. Ile siku nitakosa, ina maana huyo kijana hataenda kufanyiwa mazoezi. Sasa kilio kikubwa na chenye tutapazia sauti ni kwamba serikali, tafadhali, hii pesa ingetusaidia pakubwa. Hii pesa ingesaidia madawa, wacha ya watoto ama ya mtoto, hata mimi mwenyewe kuna calcium zenye ninafaa kutumia. Itafikia mahali kama chakula hauna kwa nyumba, kweli utaweza kununua dawa? Haiwezekani. Haswa watu wa NEMA, watu wa EPZA. Hii ni kitu yenye ilifanyika ndani ya mikono yao ama chini ya mikono yao. Wao ndio walipeana license, wao ndio wana oversee vitu zote zenye zinafanyika na wenye makampuni nchini mwetu. Leo hii imefikia mahali tumejua kwamba kulikuwa na utepetevu. Uwajibikaji wao ulikuwa chini. Kwa saa hii chenye inastahili wafanye ni kwamba waachilie ile pesa angalau watu wapate kitu cha kuwasaidia. Lakini hilo halijafanyika. Imekuwa ni kila siku panda shuka, hatuelewi ni wapi twaelekea, hatuelewi ni wapi itakuwa mwisho wetu. Nalilia serikali tena kwa sauti ya huzuni, nikiwa baba wa kijana mwenye mmeona akilia pale kwa sababu ya kufanyiwa mazoezi. Ni uchungu kwenda kubeba mtoto usaha unamwagika, kwenda kubeba mtoto huwezi mbeba vizuri, kisa na maana ana kidonda. Na si mtoto wangu tu peke yake. Hii ni kitu yenye iko, ukienda mtaa wa Owino Uhuru, Owino Uhuru sahii watu wanalia kwa sababu ya hii kitu. Sababu kubwa ya kutoachilia pesa ni nini? Kesi imeenda kotini, koti imetoa uamuzi. Kwani koti zetu hazisikizwi Kenya hii? Na kama koti kisheria ama kikatiba inafaa kusikizwa, mbona swala la Owino Uhuru lisisikizwe saa hii? Hii ni uchungu na inauma. Mimi kama mzazi nimefika mwisho, kusema tu ulo kweli, nimefika mwisho.
Kando naye kuna mwingine, mtoto mwingine mmoja pia.
Kando na huyu kuna mimba 4 zishamwagika. Waenda hospitali unapata bibi damu za mchururizika, mimba inatoka. Kila ukifanya hivi mimba zinachururizika zinatoka. Na sababu kubwa ni kwamba niko na uchafu wa lead kwa mwili. Unaona?
So ulikuwa unafanya kazi pale ama ulikuwa unaishi?
Mimi nilikuwa ninafanya kazi. Mimi ni kati ya wale wafanyikazi wenye walikuwa wanafanya metal refineries. Na kisa hiki chenye mimi niko nacho kiko na karibu wafanyikazi wale wote wenye nilikuwa nao. Ukifuatilia wale wafanyikazi wale wenye walikuwa wako pale wote wako na kesi kama yangu kabisa. Unaona? Sasa chenye nalilia, sioni sababu yenye inafikia mahali serikali inakataa kuachilia pesa ya Owino Uhuru, ikiwa kwamba imethibitishwa wazi kwamba kuna maadhila yalifanyika, ikiwa imethibitishwa wazi kwamba kuna uchafuzi ulifanyika. Sababu kubwa yenye ilifanya kile chenye kiko Owino Uhuru sahi ni serikali wenyewe, utepetevu wao. Kama NEMA ndio wenye wanafaa kuangalia mazingira, na mazingira ya Owino Uhuru hayakuwa salama na hayako salama mpaka sasa hivi yenye tunavyoongea. Imefikia mahali koti imetoa thibitisho kwamba tunastahili kupewa fidia. Ni kwa sababu gani ama ni kwa misingi gani inafikia mpaka sasa tumeshika mwaka wa pili sasa? Kwa nini pesa haiachiliwi? Ha?
Ama watu wa Owino Uhuru hawafai kupata haki yenye inastahili kama Mkenya mwingine? Na kama sisi watu wa Owino Uhuru ni Wakenya wenye kura, wenye vitambulisho na wenye nchi, mbona tusisikizwe? Hii inauma na haifai na inafaa kukataliwa kwingine kokote kule, isiwahi tokea. Asante.
Sasa kwa watoto wote ni huu mmoja tu ndiye kuzaliwa?
Kwa watoto wangu wale wengine wako sawa, lakini huyu ndio mwenye amezaliwa akiwa na shida, na kufikia saa hii imebidi niwatoe wale niwapeleke nyumbani kule, kwa sababu saa hii kila mara ni mimi na safari, kila mara ni mimi na safari, nani atawahudumia?
Ama
So imebidi niwachukue niwapeleke bara kule, imebidi wasomee nyumbani kule. Naam.